Will only allow the governor.
Sasa ni bayana kuwa hofu ya homa ya korona imefika katika kaunti ya Wajir. Hii ni baada ya kisa cha kwanza kuripotiwa.
This positive case is a 36-year-old Kenyan from Garissa County who was intercepted at Diff of Wajir South Sub-County along with three other persons on their way back from a livestock trade trip to Mogadishu, Somalia.
Gavana huyo ametangaza amri ya kutotoka na kutoingia katika eneo la Diff linalopakana Somalia.
Together with the county commissioner and the security team, we have directed lockdown of Diff for an initial period of 14 days, with effect from the coming Sunday, which is 3rd of May 2020.
The lockdown is on na tunataka cooperation kutoka kwa wananchi. Hii maneno ya kuwa na different behavior hii ya kuwa kichwa ngumu tuta? It is cooperation.
Kamishna wa kaunti hiyo amesema kuwa juhudi zote zimewekwa kuzuia maambukizi zaidi kwenye mpaka wa kaunti hiyo na Somalia.
Just to be very honest with you, this our borderline security agencies at the border are vigilant, and they are the ones who even intercepted these fellows. Okay, meaning we are on high alert and will continue being alert at the borderline. What we are only appealing from the general public is to volunteer information which can be acted upon.
Kwa sasa watu watatu walioandamana mwathiriwa wa virusi hivyo wamewekwa kwenye karantini huku juhudi zikiendelea kuwatafuta watu wengine ambao huenda walitangamana nao. Musa Bashir, K24 Weekend, kutoka kaunti ya Wajir.